Hivyo basi, rai yangu kwenu, chagueni viongozi kwa kuzingatia sifa zinazotakiwa na sio ushabiki, ili tuweze kuwa na viongozi wenye sifa za kukifikisha chama chetu kule kinapotakiwa kwenda, kwani chama chetu kwa sasa ni kikubwa na ni chama kinachohitaji watu wenye weledi, umakini na uthubutu katika maamuzi na kutenda. Natambua vile vile kuwa mtajadili taarifa za utendaji zitakazowasilishwa na mwenyekiti wa bodi, na mtapanga mikakati ya utekelezaji na mtajiwekea maazimio yenye mtazamo wa kuleta maendeleo kwa kipindi cha muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu ujao. Niwaombe na niwasihi muwe makini, muwe watulivu, wasikivu na mjadili kwa kina taarifa na mada mbalimbali zitakazowasilishwa katika mkutano huu kwa manufaa ya wanachama URA SACCOS na ushirika wetu kwa ujumla. Ndugu viongozi na wanachama, wakati wa uzinduzi wa mfumo wa kifedha wa URA Mobile uliofanyika katika Chuo cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2023, nilishauri mambo mawili ambayo ningependa kuyarudia na kuyasisitiza tena. Jambo la kwanza ni kwamba baada ya kupokea taarifa ya mkutano mkuu wa mwaka wa 2022 ulioamua na kupendekeza ongezeko la kupandisha kima cha chini cha kuchangia akiba kutoka shilingi 20,000 na kuwa shilingi 30,000, baada ya kuwa zimefanyika tafiti mbalimbali na kujiridhisha kuwa kiasi tunachochangia kwenye kujiwekea akiba ni kidogo. Hivyo nawashauri tupokee mabadiliko haya na pia ikibidi tujitahidi kuongeza akiba zaidi.
Pasha, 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 pada. Nidhamu, haki, ulinzi na uadilifu.
Tanzania,
Unforgettable.
Usisahau hilo, utanyimwa safari ya Mikumi.